Unataka kutembea katika hatua za Kristo, uwe na bidii katika upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tingishe jirani yako, mwambie aise, tuna kazi ya kuongeza bidii katika kupendana. Haleluya. Endelea mbele, mstari wa 9. 1, 2, 3, twende. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Mtingishe jirani yako kwanza, mtingishe. Mwambie aise, jamaa yangu, mimi kwako sikufahamu, nikaribishe Bwana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wako huko kanisani hata kwao hatukujui, hata hawasubutu kusema jamani, karibuni kwangu, karibuni kwangu. Halo, ukarimu anachozungumzia hapa ni ukarimu wa kawaida. Tuishi kwa ukarimu. Amen. Mkaribishane ninyi kwa nini, si ndio? Eh? Bila manunguniko. Tukija kwako tukila ubwabwa usione uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakula tu ubwabwa wananimalizia. Acha. Eh? Mstari wa 10. 1, 2, 3, twende. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za. Tingishe jirani yako, mwambie sikiliza, mtu wa Mungu, iko neema kwenye maisha yako, inamsaidia nani? Halo, hiyo karama inamsaidia nani? Wewe umewahi gusa maisha ya nani? Biblia inasema kwa kadri ile ulivyopokea hiyo karama, kuwa wakili mwema. Uwe wakili mwema, usifukie talanta mzee, tunatakiwa tuizalishe. Halo, unatakiwa ufanyike baraka. Sikiliza, mara nyingi nimewaambia hapa kanisani, watu wengi wanapenda kuishi katika baraka ya Ibrahim. Utasikia, mimi bwana Ibrahim alikuwa tajiri na mimi nataka kuwa tajiri, si ndio? Lakini hatuendi mbele kuangalia Mungu alipokuwa anambariki Ibrahimu alimwambia hivi, nitakubariki nami nitalikuza jina lako ili wewe uwe baraka. Halo, nitakubariki halafu nikishakubariki nitalikuza jina lako ili uwe kwa watu wengine. Kwa lugha nyingine, iko safari ambayo Mungu alikuwa anafanya na Abrahamu. Haikuwa safari ya kumbariki yeye tu, kumfanya yeye awe mtu aliyebarikiwa. Hiyo safari ilikuwa ya kumbadilisha kutoka kuwa mtu aliyebarikiwa ili yeye awe ndiyo baraka yenyewe kwa watu wengine wanaokutana naye. Mtu akikutana naye akutane na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakufaa nini wewe kubarikiwa wakati watu wengine wana shida na hauna chochote unachofanya kusaidia watu wengine? Halo? Biblia inasema Mungu alimwambia katika wewe mataifa yote watajibarikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotaka ni wewe uwe baraka, uwe nuru kwa watu wengine, waangazie watu wengine walio gizani, maisha ya watu wengine yabadilike, wamuone Mungu kupitia maisha ya kwako. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ziko nyakati ambazo itakulazimu usimame mkabala na Mungu utafute solution kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kama sio Abrahamu kukubali kufanyika baraka kwa ajili ya Lutu, Lutu angepigwa moto. Nakuhakikishia. Alihitajika Abrahamu akusimama mbele za Mungu kuomba ili Mungu amkumbuke Lutu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukitaka kweli kuishi katika baraka kama Kristo alivyo baraka kwenye maisha yetu, una wajibu wakati mwingine wa kusimama kwa ajili ya ndugu zako ambao wana shida na wana matatizo. Wewe usiwe mtu wa kunyosha kidole kwamba yule kaharibika, yule ni mtu mwovu sana. Uwe mtu ambaye unaweza kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya maisha yake, ukamsihi Mungu ili aingilie kati maisha ya yule bwana na maisha yake nayo yabadilike. Wewe uwe msaada kwa yule mtu, uwe mtu mkarimu, uwe mtu wa kumsaidia, uwe mtu wa kumshauri hata maisha yake afikie hatua ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haitoshi tu kuongea kwamba nataka kubarikiwa na unawaza tu kuwa na ng'ombe na hela na nini. No. Accept responsibility ya kuishi katika imani, gharama ya kutembea katika imani kama Abrahamu alivyotembea kwa imani. Halo. Imani ile aliyotembea nayo ndio hiyo imani ambayo tunaiongea.
Halo? Biblia inasema watu walio wa imani hao ndio wazao wa Ibrahimu kweli. Unajua ilimgharimu kiasi gani Ibrahimu kutembea kwa imani na Mungu? Iko gharama ya kutembea katika baraka ya Ibrahimu. Halo? Manake yako mambo kwenye maisha yako yatakuja, unajua kabisa naweza kumfuata Beko akanisaidia, lakini unakataa, unasema no. As long as Mungu hajasema na mimi niende kwa Beko, nitasubiri, nitamngoja Bwana. Unajua kabisa. Halo? Yako mambo utakubali kujizuia kabisa usiyafanye kwa sababu unataka kumpa Mungu fursa ya kufanya hayo mambo kwenye maisha ya kwako ili umuone Mungu anavyotenda, ili watu wamuone Mungu kwenye maisha ya kwako. Halo? Gharama ya Ibrahimu sio ndogo. Ilifika point alilazimika aachane na mtoto aliyemzaa mwenyewe. Kwamba wewe sikiliza, wewe nenda na mama yako, tokeni. Halo? Mwanae wa kumzaa. Alifika point akaambiwa na Mungu, muue mwanao. Unajua watu wote wanasema, Abrahamu bwana. Akaenda kwenye mlima ambao Mungu alimwelekeza, akataka kumchinja Isaka, Mungu akaleta kondoo. Sikiliza, huyo mtoto alikuwa kijana mkubwa ambaye anauliza na maswali. Alimuuliza, baba, tumebeba kuni na moto na kila kitu na kisu, mwana kondoo wa dhabihu yuko wapi? Hapo babake akamwambia, Bwana atajipatia mwana kondoo huko mbele. Alafu alipofika kule akamchukua akamfunga kamba akamweka kwenye kuni akataka kumchinja. Wewe unafikiri wakati wanarudi walikuwa wanaongea? Eh? Walipokuwa wanarudi sasa wanashuka mlimani, mwana kondoo ameshachinjwa. Stori zilikuwa zile zile. Nyie bwana nyie, unajua vitu vingine gharama. Sema gharama. Usichukulie poa vitu vingine yani. Watu kuna vitu viliwagharimu kwenye maisha yao kumuishia Mungu. Amen. Baraka ya Ibrahimu sio tu swala la hela na nini na nini, kukaa na makondoo na madhahabu. Inahusisha pia utii wako kwa Mungu usio shaka. Na kumtii Mungu kuna gharama, my friend. Kumtii Mungu sio issue ndogo. Mungu nikwambia hivi. Mungu anaweza kukuagiza kufanya vitu ambavyo akili za kawaida haziwezi kuelewa hata siku hii. Hivi Mungu akwambie kamchinje mtoto wako. Ewe mwanangu Nathan, mchukue Joshua, mwanako Joshua umpendaye sana, Joshua umpendaye, uende katika mlima atakao kuelekeza ukamchinje, utoe sadaka. Nasema toka pepo. Ushindwe kabisa. Unaanza kukemea. Usichukulie poa yani. Kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama kubwa, gharama kubwa mno, ambayo wakati mwingine sio kwamba walikuwa wanaiweza wakati wote. Wakati mwingine walikuwa wanakosea, alafu wanaona consequences, wanarudi tena kwenye mstari, wanajirekebisha. Halo, kutembea na Mungu jamani ni safari ya kujikana kila siku. Kujikana kila. Huwezi kumpendeza Mungu kama ndani yako umekuwa mtu wa kidunia sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.